Serikali ya Awamu ya Sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan imeendelea kufanya uwekezaji mkubwa katika Mamlaka ya Hali ya Hewa hapa nchini, ikiwemo na upande wa miundombinu ya uangazi wa hali ya hewa na kujenga uwezo wa wafanyakazi wetu. Lengo la kuendelea kufanya maboresho hayo ni kuwezesha utoaji na utabiri wa hali ya hewa wa uhakika na kutoa tahadhari za matukio ya hali ya hewa kwa watu wetu. Miongoni mwa uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ni ununuzi wa rada 7 za hali ya hewa, upanuzi wa Chuo cha Taifa cha Hali ya Hewa na uboreshaji wa vifaa vya hali ya hewa kwa kuondoa vifaa vilivyotumika vinavyotumia zebaki kwa mujibu wa matakwa ya mkataba wa Minamata. Lakini pia serikali ya Tanzania katika kuunga mkono utekelezaji wa mradi wa SOFF imetenga fedha za kununua tena vituo 11 vya hali ya hewa ili tusambaze angalau kila mkoa kuwe na kituo cha uhakika cha hali ya hewa. Lakini pia wakati SOFF yenyewe ikiwa inaendelea kuiunga mkono Tanzania, itanunua vituo tena vingine vitatu vya kupima hali ya hewa ya anga za juu. Kwa hiyo SOFF watatuongezea vituo hivyo, tuwapigie makofi. Na serikali pia itanunua kituo kimoja.